Kiongozi ni wawili Kenya mzima, shehe. Kiongozi ni Raila Amolo Odinga, baba wa taifa, na William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya. Wengine ni others, ni watu wa kusindikiza ng'ombe kunywa maji, shehe, wanasindikiza ng'ombe.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu niko katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo siku ya leo naweza sema niko na bahati yangekewa, kwa maana nimepata nafasi murwa ya kusemezana na influencer humu nchini ambaye anajulikana kama Casssypool. Tunataka kujua hali ikoje, kwa maana tulipata figisu figisu ya kuwa jamaa alikumbatia dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunataka kujua hali imekuwaje na zile pembejeo ambazo mtu anaweza kuhakikisha kuwa amekumbatia dini ya Kiislamu. Kwa hiyo usiende mbali, ni Fazulu wa Habari 254 na tuko ndani ya himaya ya Habari 254, na vile vile tutapata kujua maneno ya maandamano imekuwaje na lichukuliaje suala la vijana kuuawa na vile vile wengine pia kuumizwa, vijana wa majenzi. E bana, ahlan wa sahlan wa marhaba. Siku ya leo naweza sema niko na bahati angekewa, kwa maana nataka kusemezana na influencer bab kubwa, jamaa ambaye amejizolea umaarufu zaidi humu nchini kutokana na nyendo zake za kuigiza na vile vile kufanya mishe tofauti tofauti na kampuni tofauti tofauti humu nchini. Aise shehe, inakuwaje?
Wasalamu alaikum.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mungu anasaidia siku zote, Mungu ni mwema, tunafurahia, tunazidi kusukuma tu. Yeah.
E bana, imekuwaje? Juzi juzi nimekuona sehemu za Lamu, mishe ilikuwaje?
Misha ilikuwa ni kwenda kuongelesha watoto wa Lamu ya kwamba there is need for peace, there is need for having a conversation and talking to one another, kuto kupigana, kuto kutumika vibaya na watu ambao hawaeleweki, na ilikuwanga chini courtesy of Waridi Foundation. Tulienda pale, kulikuwa kuna tournament kubwa, rugby tournament, na tulipata support kubwa sana kutoka kwa Waridi Foundation, Professor Kindiki Kithure wa Interior, na ilikuwa fresh kabisa.
Waridi Foundation, kama unaweza tupa kwa muktasari tu, inahusika na nini?
Inahusika na masuala ya vijana, kuwasawazisha, kuelimisha kuhusu vitu ambazo zinafaa, vile wanafaa kuishi kwa jamii, wanafaa kukaa njia gani kwa jamii. Kukaa vizuri na jamii ni ya kwamba haupigi mwenzako, hauibi cha mwenzako, ni kuweka tu like kuwafundisha kuishi kwa jamii, yeah.
Umeongelelea peace, kwa lugha nyepesi ni amani. Yes. Na vijana wanaandamana, wanasema kuwa kuna vitu ambavyo wanahitaji serikali watimize, ndio angalau wahakikisha kuwa mambo yako sawa. Wewe unajihisije mzee?
Naweza sema kufanya maandamano ni jambo mzuri. Kuna njia ambazo zinaweza kufanywa ambapo tunafanya maandamano na serikali inapata kusikia, lakini pia maandamano ya kuumiza watu kwa kutokea janga la kifo, watu kuumia kwenda hospitalini, ama kukuwa na ishu ya kuchoma mali za Wakenya, ama kuwa na ishu ya kuteketeza biashara za watu. Hiyo sio maandamano, hiyo inaitwa uhalifu. Lakini tunasema hivi, wakati unaandamana kwa kuumiza mwenzako ama unaandamana kwa kuchoma mali ya mwenzako, wewe unataka sasa usikike ndo ubadilishe nini ama ifanyike nini ndio, kwa sababu huwezi kuchoma nchi na kuna kitu unapigania itengenezwe, utatengeneza kwanza scratch. So kuna mainchi ambazo zimepitia changamoto ya vita na zinajua vita ni nini, maandamano ni nini, na nchi kama hizo hazingependa labda hata wananchi wa hizo nchi hawangependa wasikie jambo kama hilo. Nenda kakaa chini na mtu ambaye ni Mburundi, muulize vita ilifanya nini kwao. Kana Mrwanda muulize vita ilifanya nini kwao. Kana Mkongolezi muulize vita ilifanya nini kwao. Watakwambia laiti wangelifanya vita. So wewe mwenye uko pale nje unadanganywa na watu ambao wanatumia hela. Nilisema last time na nikarudia nikasema ya kwamba majenzi wako na nia mzuri, lakini wasanii ambao walionekana kwa street walilipwa pesa kubwa sana, wakapeleka mabibi zao holiday, wakanunua magari mpya, wakaishi vizuri kwa expense ya Gen Z, wa kusema kwamba nendeni mfanye hivi na hivi. Kuna watu ambao leo hii wako hii Kenya ambao wanavaa suti, wanaendesha magari kubwa kwa vile walipata hela kutokana na maandamano. So sio jambo la kuchezea, sio jambo ya kufurahisha. You can still address your issues. I mean, you can still put your issues there in public domain. Mitandao inasaidia, na uzidi kupiga kelele kwenye mitandao itakuwa vizuri sana.
Unasema kuna wale ambao walipiga hela kutokana na maandamano. Yes. Ukawataja baadhi ya wasanii na mashirika tofauti tofauti.
Yes. Yes.
Ningependa kujua shehe, kwa heshima yako, unadhibitishwa kuwa walipokea hela kama hizo?
Walipokea hela kubwa, tunangojea mambo irudi tulie, maji poe, moja kwa moja watashikwa, watapelekwa ndani, na wao wanafaa kupata kitu inaitwa treason. You cannot betray Your country because of money. You cannot burn down your country because you love money. Those are traitors. Those are people that should face something called treason. Uweze kuweka watoto wa watu waende kwenye street wapigwe risasi, wapigane huko, walete wa cause mayhem ati kwa sababu wewe unataka kusema kwamba if you are a billionaire and you do that, wewe unafaa kwenda treason. Kama ni msanii unafaa kwenda treason. Unafaa uchajiwe na treason. They are going to pay one by one. Iko list yao. Tunaenda kutoa, tunaenda kusoma. Yes.
Na vile vile ningependa kujua kwa maana maGen Z, vijana wa maGen Z wamejitokeza, wanasema kuwa wanataka haki zao ziheshimiwe, na vile vile kuna mabadiliko ambayo wanahitaji yafanyike ndani ya serikali ya William Ruto. Juzi juzi walizua gesi wakaandamana na ikashinikiza serikali ya William Ruto kuwarushia virago baadhi ya mawaziri katika baraza lake la mawaziri. Yes. Wewe ulichukuliaje swala kama hili? Unadhani kama matakwa yao yalitimizwa?
Matakwa ya maGen Z hayajatimizwa yote, lakini umeona rais ametoa usia, ameweka, anaweza kufanya nao one on one, anaweza kuwa na kikao nao, amewasikiliza kwa matakwa ambazo zimesema, akasema mnataka tubadilishe mawaziri, kafanya hivyo vile aliwaambia. For the first time inaenda kuandikwa kwenye historia ya hii nchi, rais ambaye alishuka kiwango ya chini mpaka kwenda kwa Express kuongelesha maGen Z. Sio jambo la kawaida she, sio jambo la kawaida, kujawahi kuwepo na kutakuwepo. Rais ambaye anavunja kiburi anaenda kukaa chini na maGen Z kuongea. Rais alikuwa na uwezo zima mitandao, hakuzima. Alikuwa na uwezo wa kutoa machinery kuingia kwa street wafanye kitu wafanye, hakutoa. Alikuwa na uwezo wa kusimamisha kwamba atangaze ya kwamba kuna shida kwa nchi, watu wasitoke nje, hakufanya. State of emergency inamaanisha na katiba ya nchi ya maandamano, lakini mnapopewa heshima pia nyinyi mjiheshimu. Mwezi kufanya jambo kama hii ya kwamba mnatusi watu vile mnataka. Mimi nilisalimiwa shehe, nilipata salamu kwa wingi, lakini sema ole wenu nyinyi watoto hamjui chenye mnafanya, mtarudi mtajua chenye mnafanya. Nilipoteza ma following kubwa, leo hii wamerudi wote kwa sababu wamejua ya kwamba huyu mtu ni mtu anafikiria, huyu ni mtu ambaye anatutakia mazuri, anatutakia mema. Hauwezi kuleta fujo, faraga na kila kitu ya kwamba unataka kubadilisha. Rais anafanya kazi na anasikia matakwa yake, na mimi nataka nikwambie kitu moja ndugu yangu, coming 2027 Gen Z will vote William Samoei Ruto 95% ya votes zao zitatoka kwa ya Ruto itatoka kwa maGen Z.
Una uhakika?
She Ruto anafanya kazi bana, mheshimu yule jamaa, atafanya matakwa ya maGen Z.
Bana, ukiangalia juzi ama tuseme ilikuwa ni jana ama juzi hivi, mawaziri walikula kiapo ambapo wanatumikia Kenya, wako katika baraza la mawaziri la William Ruto, na kuna wale ambao wamekuwa recycled.
Yes.
Tuseme kama Aden Duale, achilia mbali Kithure Kindiki na wengine. Unajisije mzee?
Wako sawa sana bana. Profesa kafanya kazi, si tunaona bana. Kithure Kindiki kafanya kazi, kulikuwa na uhalifu ya hali ya juu, imebadilika. Leo hii hakuna hizo makesi ambao unasikia watu wamewawa hivi hivi. Wachana zile zilikuwa ni political bro. Leo hii Kenya hii ukiangalia usalama, profesa kafanya kazi. Mbona asirudishwe shehe? Tuache kuwa wachoyo wa radhi bana. Mtu akifanya kazi apewe kazi. Aden Duale kafanya kazi shehe, Muislamu mwenzangu huyo bana, tunamwombea kila laheri ndugu yangu. Wale mawaziri ambao wamerudishwa na wameletwa wale wengine, tunaweza kusema ya kwamba wale wameletwa kwa sababu ya inclusivity, ya kuweka jumuiya Kenya mzima wakuwe pale. Leo hii ukiona Ali Hassan Joho anawakilisha Mombasa, pwani mzima wanajua, na minerals zinatoka pwani mzima, blue economy ni pwani mzima bro. So wamepelekwa huko wa represent watu wao na wa represent jimbo zao. Kuna shida shehe, mbona mnatafuta lawama penye lawama itafutiki? Rais kafanya kazi mzuri na tuna celebrate rais, na nakwambia kuna uchapakazi ambao inaenda kuteka. Alafu kaa ukijua shehe, mimi ndo sasa ndo watchdog, mimi ndo kupelekea rais fitna ya kwamba huyu kafanya kazi, huyu hajafanya kazi, anafukuzwa babu. Tunataka tuhakikishe kwamba coming 2027 Rais William Samoei Ruto anapita na kura 95% ya maGen Z.
Bana, umenisukuma kwa siasa za 2027. Ningependa kujua kwa mtazamo wako, unaona kama ushindi ataupata? Kwa maana kuna wale wanasiasa kutoka mrengo wa upinzani wa ODM ambao wamejipata katika baraza la mawaziri la William Ruto.
Nakwambia na nakurudilia bila hofu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inshallah 2027 rais wa nchi ya Kenya atakuwa William Samoei Ruto, atapita na kipigo na mpigo, atapiga na 95% landslide bro, inaenda na Rais William Samoei Arap Ruto. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inshallah, gavana wa Nairobi atakuwa anaitwa Yakubu Onyango Odhiambo, ambao ni mtu ambaye amesimama mbele yako. Mimi ndio gavana wa kwanza Muislamu ambao nitakuwa gavana wa Nairobi, the first Muslim governor In Nairobi, Yakub Onyango Odhiambo, inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nimeshaingia babu. Nimeshaingia shehe, niko na niko na niko ndani shehe, usijali hiyo. Yes, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Historia inaenda kuandikishwa na watu wanaenda kuandika historia ambayo ni historia ambayo itasimamisha nchi. 2027 William Samoei Ruto president. 2027 governor ni Yakub Onyango Odhiambo.
Ukiendelea endelea na siasa za humu nchini, unadhani upinzani umekufa? Kwa maana baadhi ya wanasiasa kutoka mrengo wa upinzani wamejipata ndani ya serikali ya William Ruto.
Haijakufa. Haikuwa sahihi wakati tuko na baba yetu ambao ni wa kisiasa Raila Amolo Odinga anaenda kugombea kiti cha AU president na nchi inachomeka. Haingekuwa na usawa. Ilibidi Raila Amolo Odinga ahakikisha kwamba nchi imepata utulivu, watu wake wameingia kwenye serikali na wafanye kazi, kwa sababu alihisi ya kwamba anatakana kusaidia ndugu yake mdogo. Sisi wote ni watoto wa Raila Amolo Odinga. Rais wa Jumuiya ya Kenya William Samoei Ruto ni mtoto wa Raila Amolo Odinga. Mnaweza kuwa na tofauti ya kisiasa na babako ama mna tofauti kwa nyumba, lakini wakati kunachomeka mnazima kwanza moto, alafu mnaendelea na tofauti yenu. Haina ubaya yoyote. Baba akikuja kushikilia mtoto wake akiona mambo hayaendi vizuri. So tunashukuru Raila Amolo Odinga kwa kusimama imara na kujitokeza na kusema kwamba nchi ni kubwa kumshinda yeye, kwa kuweka amani kwanza, alafu aende pale AU. Siasa za political parties hizo zitakuja baadaye. Kwa sasa nchi tulie, kukuwe na inclusivity, watu wafanye kazi, iende mbele. Utakuwa mchoyo wa radhi ama utakuwa tu mtu wa fitna wa kutaka kujua ya kwamba watu wa opposition wameingia kwenye serikali kivipi? Joho alikuwa na William Samoei Ruto kwenye ODM, ni ndugu yake. Oparanya the same applies. So sisi ni mandugu bwana, tusiangalie siasa ya nini? Siasa za political party.
Wengine wanasema kuwa Raila Odinga ni mnafiki, mguu bara mguu pwani, yani haeleweki. Wakati fulani anapinga serikali, wakati fulani anaunga mkono. Sasa wewe sijui msimamo wako ni upi kulingana na mtazamo wa watu wengi?
Demokrasia ya Kenya inaruhusu mtu kukua upinzani na kuwa upande wa serikalini. Siasa ndio hivyo, leo uko huku, leo kesho huko, ndio inaitwa si hasa, tunapiga siasa. Unapatia point. So mimi naona juzi niliona watoto wadogo ambao wanajisifia maGen Z. We Gen Z vipi? Wewe ulizaliwa 1997 hapa. 1997 Raila Amolo Odinga anasimama kura ya urais, imepata kama miaka 8 iliyopita, amepigania multi-party ya uhuru ya vyama kufanya campaign, amepigania uhuru ya wewe kushika microphone hii yenye tunaongea mimi na wewe, amepelekwa jela miaka 8. Wewe mtoto mdogo bado unanuka maziwa kwa mdomo kama maziwa ya mamako kwa mdomo, unakuja kuanza ku question Raila Amolo Odinga. Wacha hizo bana. Hamna kitu mtu atasema ako huku ako huku. Wakati tunahitaji amani kwa nchi, akikuja huku sio ati ako huku ako huku. No, it is about the interest of the country.
E bana, tuangalie ishu ya Azimio la Umoja, kwa maana Kalonzo Musyoka anasema kuwa yeye haezi kumuunga mkono Raila Odinga kusupport serikali. Kalonzo Musyoka anasema hivyo, na Martha Karua pia wanasema kuwa hata Martha Karua ni kama wameshagura, wametoka mrengo wa Azimio la Umoja. Wakina Eugene Wamalwa wanasema kuwa wao hawawezi unga mkono Raila Odinga kuungana na serikali ya William Ruto. Kulaje swala kama hili mzee?
Ni uhuru yao, ni katiba ya nchi inawaruhusu kuunga mkono ama kutokuunga mkono. Wamehisi ya kwamba Raila Amolo Odinga hafai kuunga mkono serikali ya William Samoei Ruto, ni sawa, katiba ya nchi inawaruhusu. Basi wasizingatie sana kwa Raila Amolo Odinga. Kama wanajiamini wafanye vitu zao, wawache kuvuruta mzee Raila Amolo Odinga kwenye hizi maneno. Wafanye vitu zao, waungane Martha Karua, waungane Kalonzo Musyoka, wakuwe timu moja, waende njia zao. Lakini kwa sasa tunahitaji Raila Amolo Odinga na tunapenda Raila Amolo Odinga, ni baba yetu na hiyo yenye amefanya ni muhimu. Wewe nikuulize, Martha Karua bila baba Raila Amolo Odinga ni nani? Kalonzo Musyoka bila Raila Amolo Odinga ni nani shehe? Mbona inakuwa uchungu sana Raila Amolo Odinga anapoenda kuunga serikali mkono inawauma? Wao si wanajielewa, wafanye vitu bila Raila Amolo, sio lazima wakwenda Raila Amolo Odinga. Wafanye vitu zao, waache kutaja jina Raila Amolo Odinga kwa midomo zao. Sisi tunapenda baba, tunawishia baba maisha marefu, tunamuombea kila laheri, Mungu azidi kumzidishia maisha marefu, kwa maana ameonyesha kwamba yeye ndo baba ya taifa.
Na juzi juzi kulikuwa na figisu figisu ya kuwa kunaweza kuwa na uwezekano wa muungano kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, ikikumbukwa ya kuwa kuna ile hali ya sintofahamu ama ile hali ya kutoelewana kati ya rais na naibu wake.
Naweza kuambia kitu moja na nitakurudilia na bila kuogopa kwa vyovyote vile. Naweza kusema jambo moja ndugu yangu, wale wote ambao wamemzunguka Raila Amolo Odinga na wanaongea vile wanaongea, kama wanajiamini she, tumalize tu kwa rais. Kama wanajiamini, wao ni mabingwa kwenye majimbo zao, wao ndo spokesman na magetmani. Inawauma nini Raila Amolo Odinga akifanya kazi na serikali? Ndio tunarudi pale pale she, wapatie pointi. Mimi singependa kuongea siasa kwa sababu unajua nimeingia dini pia, walinikataza juzi nisiongee siasa, lakini mimi naweza kuambia kitu moja, hakutawahi kuwepo wale ambao mwataja bila Raila Amolo Odinga. Viongozi ni wawili Kenya mzima shehe. Kiongozi ni Raila Amolo Odinga, baba wa taifa, na William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya. Wengine ni others, ni watu wa kusindikiza ng'ombe kunywa maji shehe, wanasindikiza ng'ombe kunywa maji. Wao ni watu wa mkono shehe. Tafadhali tusiongelee kuhusu watu wa mkono shehe. Sisi tunaongelea watu wawili ambao Kenya hii wamejulikana na wana umaarufu na wana wafuasi kiwango hao. Nimekwambia Raila Amolo Odinga ni baba wa taifa. William Samoei Arap Ruto ni rais wa Kenya. Wenye wamebaki ni watu wa mkono, wanasindikiza ng'ombe kunywa maji. Wote sisi mbona tuko sawa tu? Wale wenye umetaja wote mbona tuko sawa? Tunasindikiza hao kunywa maji. So sasa hivi viongozi ambao wanafaa kuongelewa ni viongozi wangapi? Wenye wamebaki others shehe. Tukuwa tuna heshima babu. Heshima mzuri bro.
E bana, juzi nimeona video ikitembea mitandaoni ya wewe mwenyewe ukiwa ndani ya masjidi ya Jamia.
Yes.
Na figisu figisu zikasema kuwa umeamua kukumbatia dini ya Kiislamu.
Ndio hiyo.
Tunasema takbir, Allahu Akbar.
Takbir. Allahu Akbar.
Sasa kuna wengi wanataka kujua ishu nzima ilikuwaje.
Mimi niliyaweka uamuzi ya kuingia dini ya Kiislamu bila kushurutishwa na mtu yoyote, bila kusukumwa na mtu yoyote. Ni imani yangu. Baada ya kukaa nikafanya mkutano na imani yangu, nikaona pale penye roho yangu iko ni kwenye dini ya Kiislamu. Nimekuwa nikitamani sana kuingia dini ya Kiislamu. Mimi mwenyewe mmenijua na jina Shehe kwa muda mrefu, lakini sijai kuwa shehe. Lakini mambo za kiroho shehe inakuwa na mazito ambazo ni za ndani, ambazo macho ya kiasili hazioni, ila macho ya kiroho ndo inaona. Jina inakuja na gharama, jina inakuja na uzito. Nimejiita shehe mpaka nime end up leo hii kuenda kusilimu na nikakuwa Muislamu, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inshallah siku moja nitakuwa shehe. Hiyo ndo maombi langu mimi, kwa sababu nimeelekezwa na roho bila kufanya nini, bila kushinikizwa. Ninapenda dini ya Kiislamu kwa sababu mojawapo ya mambo ambayo wanafanya na wapenda ni ya kwamba ni watu wenye wako na hofu ya Mwenyezi Mungu. Mimi ningependa nikuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Mimi ningependa siku moja nimefanya kazi yangu, nimemaliza ulimwenguni, niko kwa kitanda cha mauti, nimezungukwa na mashehe ama nimezungukwa na mapadri, waniulize jambo moja, tumkumbushe nini Mungu kuhusu wewe, kazi ambayo nilimfanyia. I am committed to work for God, na nitahakikisha nimefanyia Mungu kazi, nitahakikisha nimetii Mwenyezi Mungu, nitahakikisha nimefuata dini kulingana vile inatakana kwa kuheshimu Allah. So mimi naitwa Yakubu, niko kwenye dini ya Kiislamu na siogope kusema, naisema peupe na sirudi nyuma. Na ndugu yangu, watu wenye wanadhani ni mzaa, sio mzaa. Brother, nimepoteza endorsement ya 15 million ya kuuza pombe, ya kuadvertise pombe. Ingekuwa ni mzaa, singe choose dini over hela, ningeenda kwa hela, ningesema dini ingoje. Nimepoteza betting company ambao walikuwa wananipa hela kubwa, kwa sababu dini ya Kiislamu hairuhusu pombe, hairuhusu kamari. Wapatie pointi. Nimepoteza marafiki, ndugu, jamaa. Sasa mzaa naeka vipi shehe? Mbona niweke mzaa? Niko kwa dini ya Kiislamu, sina mchezo, niko pale ndani, niko pale kuishi na kuketi, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitakuwa shehe.
Na ningependa pia unihadisie kwa heshima yako, mapokezi ndani ya dini ya Kiislamu yamekuwaje?
Mapokezi imekuwa mzuri sana, sijaona hiyo na mapokezi kama hiyo. Maisha yangu mimi nimeishi Na ama ndugu zangu, mimi kwanza ni mtoto wa askofu shehe, lakini mapokezi nilipoenda nikasalimika, nikapokea simu kutoka Tanzania, kutoka kwa mwana FA alinipigia simu, waziri alinipigia simu, Mwijaku kanipigia simu karibu dini, Alikiba kanipigia simu karibu dini, Harmonize kapiga simu karibu dini, Mwambino tu ndo hakupiga simu, lakini najua atapiga simu.
Waziri sio? Naibu waziri.
Tukirudi hapa Kenya, watu walinipigia simu wengi. Ndugu yangu Redsan ni Muislamu kanipigia simu, mawaziri walinipigia simu wakanikaribisha kwa dini ya Kiislamu, walinipokea na mikono miwili. Hiyo ndo urafiki ama undugu ambao tunafaa kukuwa nao kama mandugu pale nje. So mimi I am happy bro, sijawahi kuona upendo kama hii, upendo ambao unakaribishwa na unashikiliwa na mandugu zako. Wale ndo mandugu zangu shehe. Imenitoa kwa vitu mbaya. Leo hii mimi siwezi kununulia pombe kama rafiki yangu, na nasema marafiki zangu wote wenye tulikuwa tunapiga nao sherehe, dini niruhusu kununua pombe, dini niruhusu kununulia hawara, dini niruhusu kwenda kuklabu, dini niruhusu kufanya vitu ambazo hazifai. So mimi ni kitu tofauti na wale wengine. Usiniitie pombe, sitaki pombe, wala sikununulii pombe. Usiniitie hawara, sitaki hawara. Dini imeniruhusu kuwa na wake wanne, nikihisi nataka mwingine nitaongeza kihalali. So sitaki, nimekata urafiki. Kama tulikuwa nakunywa pombe na wewe, usinipigie simu. Tulikuwa tunatafuta makahaba na wewe, usinipigie simu. Tulikuwa tunafanya ujinga na wewe, usinipigie simu. Nimeshika dini.
Umeniambia babako mzazi ni askofu. Ningependa kujua alichukuliaje habari kama hizi ya kuwa umebadili dini.
Alipokea masimu sana kutoka kwa maaskofu wenzake na watu wa dini wengi walimpigia simu kumwambia kwamba nini ambao kijana wako anafanya. Alikuwa na, of course, kama mzazi alikuwa na zile ya kwamba mbona, na alafu unajua mimi nimetoka kwa jamii ya Kijaluo ambao sana sana Uislamu haiko ndani. So nilipokea kutoka kwa my cousins, my relative, lakini msimamo nikawaambia kwamba ni imani yangu. Usipige simu ukini question kuhusu imani yangu. Lazima unakuwa na msimamo. Mzee wangu tulikaa naye kikao, akasikia ilikuwa ngumu kukubali, lakini nilimwambia itabidi uheshimu. Nina miaka 18, na maanisha mimi sio mtoto tena chini yako. Uamuzi ambao anafanya ni uamuzi yangu na nimechukua uamuzi ambao ni ya kipekee. So yote tano tisa ni ya kwamba all in all it's about my faith bro. I owe nobody explanation. I owe no one bro. I owe no one. I only owe God explanation.
Na sasa ile hali ya wewe kuwa na familia, kwa maana naamini ya kuwa una familia, una mke ama unaweza kuwa na wake na pia uko na watoto. Hiyo hali inakuwaje?
Mimi ndo kichwa ya nyumba yangu. Wewe kama mke wangu, kama hutaki kusilimika, basi shika njia nenda, kwa sababu hatuwezi kuishi wakati lazima kukuwe na direction ambayo inatolewa. Na mimi kama mume wake nimemuelezea, nimekaa naye chini, ataweka uamuzi wake. Fika kwa watoto wangu, kwa vile wako chini yangu na wajafikisha miaka 18. Kuna mmoja tu ambaye ako miaka 18, huyo nimemwacha aamue maamuzi yake. Huyo ndo nimemwacha aamue maamuzi yake, huyo peke yake. Wale wengine lazima wa submit chini yangu. Yeah.
Una wake wangapi Sheikh?
Mke mmoja kwa mapenzi
Dini inaruhusu wanne mzee, kuna uwezekano wawe kuongeza?
kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama itabidi sawa, kama itabidi pia kofrishe.
Bana, katika zile harakati za kuja jamvi, ningependa kujua kwa mtazamo wako ile hali ya mtu kumbatia dini ya Kiislamu, wewe ni pembejeo zipi ambazo uliweka kuhakikisha kuwa nafsi yako na wewe kwa ujumla uko pale ndani?
Unajua, nimekuambia mambo ya imani, mambo ya kiroho sio mambo ambayo unaweza ku explain. Hauwezi kui explain vile iko. Ni kwa sababu ni mambo mazito, mambo ambazo haieleweki. Mambo ya kiroho haieleweki. Lakini vile nimekwambia, na nilikuwa na mkutano na nafsi yangu na mkutano na mimi, na nikaona hii ndio mwelekeo ambao nafaa kuenda, na nikafanya uamuzi na ikaisha na ikakuwa hivyo. Sana na tuzidi kusemezana. Nilipiga simu na Watanzania wananiambia Habari 254 wanakutazama sana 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 sana, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakuwa Tanzania. Tumekaribishwa misikiti kadhaa pale Tanzania na mandugu zetu wa Tanzania. Ustadh Juma akanipigia, ambia njoo tukupeleke msikitini pia uongee na watu wawili watatu, lakini mimi nakwambia kaa ukijua ya kwamba lazima tutahakikisha kwamba tuko na mandugu zetu wengine wametujoin kwa Dini ya Kiislamu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inshallah.
Yeah. Bana, nikupe time yako uishie uende ufanye shughuli zako, lakini kidogo tu, Ali Hassan Joho ameingia katika baraza la mawaziri la William Ruto na amefika pale, watu wanasema ah, huyo ni bilionea angepewa kazi, lakini wengine pia wanasema kuwa ni sawa kwa ajili huyo ni mpwani, anawakilisha wapwani pale kwenye baraza la mawaziri, alafu pia ni mtoto wa Kiislamu. Unajisije?
Kwanza namshukuru sana rais kwa kumpa nafasi Ali Hassan Joho kuwa waziri wa madini na blue economy. Madini iko jimbo la Pwani ambao imebeba madini zote pale Taita Taveta, teremka chini Kwale. Alafu blue economy, wewe unajua bahari iko huko pale. So rais ameona ya kwamba lazima wazawadi wa Pwani kwa kupitia mtoto wao ambao ni Ali Hassan Joho, ambao ni kiongozi sisi tumemwona akiwa naibu wa waziri, akakuwa mbunge wa Kisauni, akakuwa gavana 2 terms, na Mungu amemuinua mpaka amefika penye yako. At least ameshiba bwana, ataiba. Alafu ya pili ni mtoto wa Kiislamu, ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Rais, umefanya kazi mzuri, kongole kwako rais. Lakini moving forward, tunaomba rais, the coming cabinet ni anakuja after 2027, kwa vile utapita na mpigo, kipigo, utapita na kura mingi kutoka kwa majenzi, na mimi nitahakikisha mandugu zangu Waislamu wamekupigia kura. Tunataka hiyo cabinet ikuwe nusu Waislamu nusu Wakristo, alafu naibu wako akuwe Muislamu.
Kwa hiyo unamfagilia Ali Hassan Joho achaguliwe ama awanie kiti cha naibu rais?
Masha, sijataja mtu, nimesema, narudia ya kwamba kazi ambao mandugu zetu Waislamu watafanya kwa serikali ama baraza la mawaziri ya Rais William Samoei Ruto na hofu ya Mwenyezi Mungu ambao wako nayo, mtaona na mtashuhudia. Lakini namuomba Rais William Samoei Ruto, 2027 majenzi tutahakikisha wamekupigia kura 95%, utapita na landslide. Alafu mimi chawa wako ambao naitwa Yakub Onyango Odhiambo nitakuwa upande ya mandugu zetu Waislamu, nitawaambia wakupigie kura kwa wingi kwa kipigo. Lakini tunaomba kwa heshima na taadhima Rais William Samoei Ruto, boss wangu, ya kwamba naibu wako akuwe Muislamu. Alafu tunaomba cabinet ni inakuja 2027 half ikuwe Waislamu half wa Kristo.
Inawezekana?
Inawezekana kwa sababu ishawezekana. Mimi kacha rais nishasema.
E bwana, umesikia kutoka kwa chawa wa rais Mwite Kasipul ambaye amenielezea mengi kuhusiana na maisha yake baada ya kukumbatia dini ya Kiislamu. Amesema ni maneno ya kiroho, na vile vile amenielezea mengi kuhusiana na siasa humu nchini na vile vile jinsi Rais William Ruto atapata ushindi mwaka wa 2027. Sasa ni maneno ya Cassypool, si maneno ya Habari 254 ama mimi Fazul wa Habari 254. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, tuko ange zaidi kama Habari 254, tunadadavua mengi kuhusiana na matokeo humu nchini na vile vile kimataifa. Shukrani jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.